Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Angel Edson Sanga kutoka CCWC Media Morogoro. Leo tunatamani kufanya challenge na watu. Tunataka kujua ni vitu gani ambavyo wao wanavifahamu, either ni kwenye Biblia, kuhusu maisha, kuhusu kitu chochote kile. Tupo na hizi karatasi, tunafanya challenges. Tunataka kujua watu watajibu sawasawa na vilivyoandikwa kwenye karatasi. Let's go. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naomba uchague karatasi kati ya hizi unazoziona hapa. Naomba usome swali.
Imba wimbo wowote unaoupenda.
Amina. Naomba tuimbie brother.
Wewe ni mwema, umwema, wewe ni mwema, yeah. Wewe ni mwema, umwema, wewe ni mwema.
Amina. Nimemaliza.
Nimemaliza.
Thank you very much. Madam, shikamoo.
Marahaba.
Majina yako?
Naitwa Upendo Rioba Francis. Nimeokoka, nampenda Yesu, mwanakwaya wa Kings Choir na ninaabudu katika kanisa la CCWC chini ya uongozi wa Askofu Dr.
Amina.
Elibariki Makundi.
Amina. Sasa madam, naomba uchague karatasi moja kati ya hizi, alafu fungua karatasi. Soma swali lililoandikwa.
Tuma salamu kwa mtu mmoja ambaye hujawahi kusalimiana naye.
Tuma salamu.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda kutuma salamu kwa dada mmoja anaitwa Farida, anasali hapa kanisani. Namkumbuka kutokea muda wa zamani sana tulionana. Kwa hiyo ninavyomuona tena leo kanisani, nataka kutuma salamu kwake. Mungu ambariki, nampenda. Mungu azidi kumtia nguvu.
Amina. Barikiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Majina yako?
Kwa majina naitwa Kifaru, ninasali kanisa la Calvary Assemblies of God. Mimi ni bassist hapa kanisani, ni kwa neema ya Mungu, sio kwa kupenda kabisa.
Amina. Sasa naomba uchague karatasi moja kati ya hizi karatasi zilizopo hapa. Haya. Sasa fungua karatasi yako afu soma swali lililoandikwa.
Taja tarehe ya siku ya kuzaliwa ya Bishop Makundi. Birthday ya Bishop ilikuwa ni tarehe 21 mwezi wa 3 2000 na birthday si sikukuu tu, haina mwaka. Ni tarehe 21 mwezi wa 3. Kama nimekosea mnisamehe.
Amina, barikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naomba uchague karatasi kati ya hizi. Naomba ufungue karatasi yako alafu utasoma swali kwa sauti.
Swali langu linasema kwamba umejifunza nini kwenye ibada ya leo?
Tunatamani kujua umejifunza nini kwenye ibada.
Kwenye ibada ya leo nilichojifunza ni kwamba unapoenda mbele za Mungu usizuge. Yaani unapoenda mbele za Mungu wewe peleka yani ile unachotaka kumwambia Mungu, nenda mface Mungu direct. Yaani peleka hoja yako kwa Mungu. Usianze kuyumba yumba, labda kwa mfano labda useme bana Mungu nataka mimi nipatie labda uniongoze kihuduma. Unapoenda kwa Mungu usianze kusema Mungu unavyojua wewe angalia huduma yangu. Yaani usizunguke. Unapoenda kwa Mungu mwambie Mungu mimi nahitaji katika huduma yangu nikuze, na Mungu anafanya. Mungu anataka sisi tutamke ili yeye afanye. Sio kwamba labda hajui sisi tunataka nini. Mungu anajua tunataka nini, lakini anachotaka wewe utamke. Ile kutamka na kuongea naye ili kutengeneza ushirika na yeye. Sio kwamba hajui au atambui unataka nini, anatambua, ila anachotaka yeye ni ushirika wako na yeye. Kwa tunapoomba, tunapofanya vitu vya kumpendeza Mungu, sio kwamba Mungu hajui mahitaji yetu, labda Mungu hajui tuna shida gani, Mungu hajui tunataka nini. Mungu anajua tayari, ila yeye anachotaka ni sisi kumface, kumwambia. Ile kuzungumza na Mungu inatengeneza sisi ukaribu kama baba na mtoto. Hivyo nilichojifunza.
Amina, inaonekana ni mwinjilisti. Ubarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naitwa nani?
Lizi.
Naitwa Liz. Shika hii karatasi. Fungua. Soma swali au nikusaidie kusoma? Haya.
Inasema taja mstari wowote wa Biblia unaoupenda.
Wote. Haya, tutajie mstari wa Biblia.
Mwanzo 1:1. Nalo neno linasema, in the beginning God created the heaven and the earth. The earth was formless and empty, and the Spirit of God was moving over the water.
Jamani, this is a blessing and this is very wonderful. Thank you so much, baby girl. Okay? Be blessed. Sawa. Okay, hizo ndo zilikuwa challenge zetu kwa siku hii ya leo Jumapili ya tarehe 23 mwezi wa 3 2025. Usiache kufuatilia mitandao yetu ya kijamii. Instagram ni Canaan Christian Worship Center. YouTube utaandika CCWC Media. Stay tuned.
Be blessed. Bye.